Kuguswa. Haya maswali ya kufanya ibada furu. Watu wanafika saa 2 asubuhi, wanatoka saa 12. Hiyo sio maombi. Huo ni mateka kabisa, ni kupotezea na muda. Watu wanahitaji wakaonane na watoto waongee. Siku ya Jumapili ndio siku ya kupumzika. Umekuja umemsifu Mungu na umemtukuza, umewahi mapema, then unakwenda na unatoka na mume wako. Aidha mnakwenda na watoto wako, mnakwenda sehemu mfurahie macho, dunia ndio hii. Cheza mziki na mke wako, dansi, zunguka mama, unazunguka mume wako aona, furahie. Hii tukiwa tunafanya ibada kuanzia asubuhi hadi jioni, ndoa zitasambaratika. Kwa nini? Kinachosambaratisha ndoa, kwanza huna nafasi ya kuongea na mume wako. Umetoka kazini, Jumamosi mmekwenda mmefanya nusu siku, Jumapili ambapo ungefanya ibada mkaenda na mke wako kupumzika, huna muda naye. Unakuja unapigwa neno asubuhi mpaka jioni, ni kufika na kulala. Hujacheka na mke wako angalau kidogo ukaenjoy ukafurahia, akakuangalia, akaanza kukumbuka jinsi ulivyokuwa, akwambia mke wangu umebarikiwa, umebadilika, umenenepa, umependeza, na wewe mume wangu, hebu piga kamziki kidogo hata humo ndani tunese tu tukiwa wawili. Unanesa ukiwa umevaa nguo nzuri, mume wako anasema wow, anafurahi. Hey, hapa unashinda hapa, hiyo biashara hapana, kwa jina la Yesu. Hiyo biashara ya kuanzia asubuhi hadi saa 12 hapana. Na wachungaji mwisho sasa masaa yote utakula tembea unaongea tu. Yesu wangu, Yesu, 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 njia nzima. Ndugu zako na wenyewe, mke wako anahitaji kusikia sauti yako. Watoto wanahitaji kuongea na wewe, masaa yote ni Yesu, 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 Yesu. Yesu ndio tunaye humo moyoni. Usimchukue kinywani kama unafiki. Yesu tunaye, amefinyangika ndani yetu, tuko furu na yeye. Si tuseme amina?